Simba sisi mashabiki baadhi tuliwakatalia viongozi wa Simba kama hayo manyangunyangu, maona hayo maigizo yanaleta faida, kwa nini sisi tusifanye tukafanya walichokifanya katika eneo la uwanja wao? Walipaki basi mbele wakaweka vifusi, maana yake huku sio kwenu na kweli sio kwetu. Sisi lengo letu kombe hili hili la CRDB Chagamba, bwa mdogo kanyongwa pale pale Azam Complex na Mungo kaingia juzi Azam Complex, imetoka penalti ya mchongo. Mzee Jamali alikuwepo ipo hapa, anatakiwa waulize wachezaji wake na kocha wake.
Kwa nini sasa
Kwa nini tunakosa CRDB? Tunalipa mishahara mizuri, tunasajili wachezaji wazuri, na waulize viongozi wake. Na kitu kingine wanatakiwa kwamba hajachelewa ni kwenda Zanzibar.
Kwamba bora aende.
Hapa chuma imemshinda. Kwa nini baada ya kufungwa na Simba? Wewe ndio ulete fujo.
Walikuwa
Ah, wale wa chini wale waliokuwepo. Acha mtima nyongo wewe.
Sawa.
Umeona video yangu itatembea.
Sawa.
Acha majungu, acha kukunja wewe. Sasa Chagamba walijua wametukomoa. Kumbe mwanangu ambapo serious kweli. Kumbe chuma ameifunga toka airport rafiki yangu. Airport kuna vyoo vingapi rafiki yangu ameshindwa kumaliza kule rafiki yangu. Kumbe vyuma wameifuga. Anachokiongoza Simba ni sawa.
Sawa.
Kawadhulumu Yanga hapo Benjamin Mkapa.
Nani huyo?
Si mzee Jamali na Azamu yake.
Jamali.
Mimi singajua masiara. Wakavuka bwana ule upande wa pili. Yanga wakajua utani, wanaenda kuleta harakati harakati wataondoka. Baba.
Jana paredi ya Simba sasa.
Hapo umenifurahisha. Hiyo mada sasa hapo. Hapo. Twende baba. Hey.
Miraji sawa, tuachane na mzee Jamali.
Chagamba acha mambo ya mzee Jamali, bado sijamaliza.
Sawa, maliza.
Sijamaliza.
Sawa, maliza.
Sijamaliza Chagamba.
Sawa, maliza.
Usitake kuhamia madapi.
Buguruni Karume mkakunja kona mkaenda Jangwani, mlichokifanya Jangwani.
Tumefanyaje? Hapo umenifurahisha. Chagamba. Nenda Zanzibar. Katika mtu namba moja na furahi Azam ende Zanzibar ni mimi.
Kwa nini?
Wakaokoe soka la Zanzibar, wana hela wale.
Ndio.
Hey, jamani, ule mzigo tumebebwa, ingawa tumeenda fainali, Yanga alistahili kushinda. Angeongea kama alivyoongea TFF kwenye goli la nani? Gharama. Tunataka wadhamini kama hawa, nalipwa bei gani? Simba peke yake kauliza. Si ndio?
Ndio.
Azam wamekaa kimya na wamevaa. Mzee Jamali alikuwa wapi? Nini? Wao walikuwa na goli hili Walitakiwa wafunge wao.
moja.
Kwani goli kafunga nani?
Mchezaji wao.
Yahya bin Zaidi the Brazilian. Afu kaipiga kefu hiyo. Kalala kaikataka.
Karibu sana Touchline, niko na Miraji mara moja tukiwa station, na ukumbuke ya kwamba tuko na KingBet wanaokurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. Hao ni KingBet wanaokuambia kwamba beti na ushinde kifalme, lakini pia tuko na Serenity Sauna ambao hawa wamelenga kukupa mazoezi tiba ambao haya yote yanalenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa ya nyemelezi, na wao wanapatikana Tabata Kinyerezi, huku wakupa huduma kama sauna, massage, spa pamoja na stima. Na usisahau ya kwamba utakapofika pale iko huduma maalum ya wewe kulingana na kile ambacho utakihitaji. Waone Serenity Sauna kwa ajili ya mazoezi tiba kuimarisha kinga yako ya mwili. Tuko pia na Twende Ride ambao hawa wanakupa usafiri nafuu, salama na rahisi zaidi, na hivi sasa wanapatikana pia Dodoma pamoja na Morogoro, huku wakupatia huduma ya usafiri rahisi mno kupitia huduma zao za Twende Ride. Na ukihitaji kuwa na jamii ya Twende Ride ama kuwa mwanafamilia wa Twende Ride, unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Twende Ride inayopatikana Apple Store ama Play Store. Mara baada ya hapo jisajili kwa kupitia namba yako ya simu. Ukishamaliza hapo basi ujue ya kwamba kilichobaki wewe ni kuenjoy huduma bora kutoka Twende Ride. Niko na Che Guevara, moja kati ya watu ambao jana nimeiona jezi yake pale Jangwani, wala walikuwa nyuma ya vifusi Miraji. Kuna mmoja nilimuonea, tuachane na hizo kwanza. Miraji, jana tuzungumzie kwanza kuhusiana na mchango wa watoto wa timu umefikia wapi mpaka hivi sasa? Tarehe 2 tunakwenda kuwaona vijana.
Alhamdulillah Chagamba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tunaelekea pazuri, Tunaelekea pazuri.
Sawa.
Sio pabaya sana wala sio pazuri sana.
Ndio.
Ila tunaelekea ya pazuri.
Ndio.
Tunataka tufikie rekodi yetu ya msimu ulioisha na tuvunje rekodi yetu.
Ndio. Ndio.
Ahadi zipo nyingi na kuna zingine zishaanza kutoka.
Ndio.
Kikubwa ni kuwakumbusha tu wanafamilia, tunatakiwa tujitoe sana. Ili jambo sio langu peke yangu wala sio la Chagamba wala sio la mwenyekiti Kabwea, sio la Mzee Kadiba, sio la Mzee Masatu, sio la Chagamba. Ushanielewa, hili jambo ni letu sote.
Sawa.
Kwa hiyo inabidi tujitoe tukatimize lengo letu. Na ukija kuangalia Chagamba tarehe zishaisha kwa sababu tunakwenda mwezi wa 8 tarehe 2.
Ndio.
Ni siku ya Jumapili. Na ukija kuangalia Chagamba mwezi tayari tushauanza.
Tushauanza. Leo tuna tarehe 6.
Kwa hiyo tunataka kwanza tufikie malengo ya msimu uliopita, ni bado hatujafikia. Alafu baada ya hapo ndo tuweke rekodi yetu.
Sawa.
Kwa hiyo ni namba za mchango ni zile zile 0769 43 49 67. Miraji Hamisi mara moja, na tunapokea chochote, mwenye chumvi, mwenye sukari, mwenye vyandarua, Sijui unanielewa, mwenye magodoro, kwa sababu bado wanahitaji magodoro mengi sana.
Mwenye mafuta, mwenye kiatu, mwenye nguo. Lakini Miraji na unawakumbuka Ego Motors?
Ya, familia.
Sasa Ego Motors jana wamenipigia simu wakaniambia kwamba kwenye mchango wa watoto yatima sisi kuna kile ambacho tumekiandaa. Wakaniuliza changamoto nzipi za kituo, nikawatajia, lakini wao wakaniambia sasa kama iko hivyo tunaomba sisi tuendelee kukusanya. Ilikuwa leo nikachukue mzigo.
Ndio.
Tunaomba tuendelee kukusanya. Baada ya kumaliza kukusanya, either sisi tutakuja na mzigo wote kwenda kuwatembea watoto yatima, ama tutakuombeni mje mchukue ofisini kwetu. Hao ni Ego Motors. Lakini yupo rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel.
Ndio.
Yeye ameamua kujitolea vifaa vya shule kwa ajili ya watoto.
Chagamba, hilo jambo la kheri, jambo la kheri. Na msimu unaofuata Chagamba, haki lillahi, tutawafuata huko kwa magorofani.
Kwa nini?
Chagamba, sisi dhumuni letu Chagamba si kujitoa, kuangalia baadaye yetu na kesho yetu na familia zetu, baadaye yao na kesho yao, si ndio?
Tunawafuata huko huko. Ndio.
Sasa Chagamba, kama una dhumuni kama hilo, inabidi sasa uongeze ubunifu, ujitoe. Sasa tutawafuata huko huko kwenye hisi zao huko.
Kwenye hisi zao.
Na kuna jengo watu wanaliogopa, ila kwa dhumuni la watoto yatima, kwa watu wenye mahitaji, mimi kwenye lile jengo nitapanda.
Lile?
Nitapanda.
Wewe?
Tafsiri yoyote ije, na hata picha mnipige baridi.
Kweli?
Akili lai mimi napanda.
Uko serious?
Msimu unaofuata mimi napanda na tena naenda kugonga hodi, na kwa sababu ananifahamu mheshimiwa, mimi ujumbe wangu huu hapa.
Haya, Mimi sasa hapo Miraji sitokuruhusu, labda nisiwepo.
Mimi naenda kimya kimya kama
Kweli? Sasa Miraji, ngoja kwanza usisaulishe. Tuanzie wapi? Jana au juzi?
Kokote unapotaka wewe. Kokote kuhusu jana na juzi. Kokote unapotaka wewe, safi tu.
Tuanzie jana au Sawa, tuanzie juzi.
Kokote. Unapotaka wewe. Safi tu.
Tuanzie juzi. Baada ya mchezo wako wewe umecheza na Azam, finali ile baada ya ushindi. Ajitokeza mmoja kati ya wawekezaji ama wadhamini wa Azam FC.
Ndio.
Mzee Jamali Bakhresa.
Ndio.
Akawaita vijana pale, alafu akazungumza nao.
Ndio.
Kwenye kile ambacho amezungumza nao, inaonekana kama ile mechi ambayo mliicheza ilikuwa na maelekezo fulani kutoka kwenye upande wenye mamlaka waamuzi.
Ndio.
Kama wamewanyonga Azam. Mzee akazungumza, lakini alizungumza mengi, akasema kwamba ndani ya miaka 20 iliyopita hajawahi kuona haki kwenye bodi ya ligi wala marefari na TFF yake.
Chagamba, nimemsikiliza.
Vizuri, Maana kuna part 1 na part 2.
Nimemuelewa. Sikiliza, nimemsikiliza na nimemuelewa. Amechelewa pia hajachelewa.
Amechelewa.
Amechelewa alafu hajachelewa.
Tuanzie na amechelewa.
Chagamba. Unajua mzee Jamali, mimi Chagamba yani amenifurahisha afu amenisikitisha. Chagamba, mzee Jamali kama anataka haki, kuna mambo yeye mwenyewe alikuwa afanyi haki na alikaa kimya. Ushanielewa? Azam kuna wasomi pale wakubwa tu, kuna wanasheria wakubwa tu Chagamba. Ushanielewa? Lakini kuna baadhi ya vitu alikaa kimya.
Kama vipi?
Ushanielewa? GSM alienda TFF. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alienda TFF akapeleka mkataba wake, anataka kuwa mdhamini mwenza wa ligi. Unanielewa Chagamba?
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Na TFF akatoka mbele, hakuna kujadili ule mkataba. Wewe unatakiwa uvae tu nembo ya GSM.
Haruhusiwi mtu yote kuuliza.
Haruhusiwi mtu yote kuuliza. Simba aliuliza. Ushanielewa? Mimi sikatai kuvaa GSM, sikatai kuvaa GSM, sikatai kuvaa maandishi matatu.
Nakumbuka.
Kwanza yana rangi yangu. Sikatai.
Nyeusi.
Mimi nahitaji kujua GSM ananilipa bei gani. Kwa sababu wadhamini ndio tunawahitaji. Sijui unaelewa, kuendesha ligi yetu kuna wachezaji wakubwa, watu wanasafiri maeneo mbalimbali, tunatakiwa tulipe hizo gharama.
Tunatakiwa kuwalipa.
Tunataka wadhamini kama hawa, nalipwa bei gani? Simba peke yake kauliza, si ndio?
Ndio.
Azam wamekaa kimya na wamevaa. Mzee Jamali alikuwa wapi?
Alikuwa Azam.
Yes, anataka kuokoa soka, si manyangunyangu. Nini alishindwa? Kitu gani kilichomzuia? Ushanielewa? Akakaa kimya mzee Jamali.
Mlipovua akavua.
Ushanielewa? Chagamba, tena sisi tulifika mbali kwenye mchezo wetu wowote.
Msiaone yale mabango.
Hatuhitaji kuyaona mabango ya GSM. Tukiyaona huo mchezo hatuutambui.
Mkaonyesha dabi.
Sijui unaelewa Chagamba?
Ndio.
Hatuutambui. Tukaonesha dabi pale. Hakuna bango lolote la GSM lililokuwepo pale kwenye dabi. Unanielewa Chagamba? Walivaa Azam, mzee Jamali alikuwepo yupo wapi? Akakaa kimya Chagamba. Akakaa kimya. Haya. Juzi hapa viongozi wa Simba walikuwa wanalalamika. Mona sisi ndo tunacheza ligi, wengine wanaleta maagizo.
Maigizo.
Mona wanaleta manyangunyangu, Mona wanaleta miayusho samjo samjo. Mzee Jamali kwa nini asingeungana na viongozi wa Simba? Sisi mashabiki baadhi tuliwakatalia viongozi wa Simba. Kama hayo manyangunyangu, Mona hayo maigizo yanaleta faida, kwa nini sisi tusifanye tukapata faida?
Igizeni yani.
Kwa nini msiigize tukapata faida? Sisi tuna rosto ya kombe. Mzee Jamali alikuwa ipo wapi? Kwa nini asiungane na viongozi wa Simba kama jamani?
Kwamba jamani viongozi wa Simba kiko sawa.
Viongozi wa Simba wanachokiongoza Simba ni sawa. Kawadhulumu Yanga hapo Benjamin Mkapa.
Nani huyo?
Si mzee Jamali na Azamu yake.
Mzee Jamali. Mzee Jamali
Si ndio hao marefa anasema wao sio, walimpa faida hapo mechi na Yanga. Umesahau? Umesahau?
Ndio.
Penalti ya Prince Dube dakika za jioni.
dakika za mwisho.
Mbona kutoka mbele kusema jamani, marefa ananibeba mimi, kesho ataninyonga mimi. Jamani, marefa anaharibu ligi.
Yaani Miraji itegemea
Katunyonga pale Azam Complex. Penalti hizi Sijui unanielewa.
mbili.
Mzee Jamali alikuwa ipo wapi? Kwa zungumzia marefa tena Arajiga refa mkubwa. Kwa nini mzee Jamali asitoke mbele jamani? Huu refa mkubwa ananibeba mimi, kesho na kesho kutwa ataninyonga mimi, anaharibu ligi. Alikuwa wapi mzee Jamali? Kakaa kimya, sema anaopata faida. Si ndio? Kombe hili hili la CRDB Chagamba, wa mdogo kanyongwa pale pale Azam Complex. Na Mungu kaingia juzi Azam Complex, imetoka penalti ya mchongo. Mzee Jamali alikuwa ipo wapi? Kuzungumzia marefa hao ananibeba mimi, kesho ataninyonga mimi, alikuwa wapi? Pale pale kwake Azam Complex, kapita mlango sio. Kapita mlango sio.
Nyumbani.
Kwa nini asitoke mbele kwenye mawagawaga? Jamani, mpira wetu unapoelekea sio pazuri. Mimi timu yangu leo imetoka mlango sio, imetoka mlango sio na nyumba yangu.
Yaani anamaliza anajisalimisha
Alikuwa wapi mzee Jamali? Kamdhulumu Yanga, CCM Kirumba, Mwanza. Umesahau Chagamba, goli la Depu, goli halali. Mzee Jamali kwa nini asitoke mbele?
Ile ambayo ilisoma kama offside. Haikuwa offside.
Kwa nini asitoke mbele mzee Jamali?
Ndio.
Jamani, ule mzigo tumebebwa, ingawa tumeenda fainali, Yanga alistahili kushinda. Angeongea kama alivyoongea TFF kwenye goli la nani? Bodi ya ligi.
Bodi ya lile la Zanzibar.
La Zanzibar la Selemani Mwalimu. Tukamwona mzee Jamali mtu wa mpira, kwa sababu mfano mzuri wa kubeba ukaanzia kwake. Kwa nini kakaa kimya? Kwa nini kakaa kimya? Juzi hapa kuna mwamba alijitokeza. Si ndio? Alikuwa nao ushahidi kama ligi yetu. Mbona kuna baadhi ya vilabu vinapanga matokeo, manyangunyangu miayusho ipo. Kwa nini mzee Jamali asimfuate? Bwana, hebu njoo. Hawa wamekukataa, hebu njoo. Mimi hiki kitu nilitaka kuongea.
Ni harakati zangu pia.
Nilitaka kuongea kitambo, hebu nige ushahidi mimi nilipue. Alikuwa wapi mzee Jamali? Alikuwa wapi? Cha ziada cha kumuongezea. Soka la Zanzibar linashuka kwa sababu hakuna wawekezaji wakubwa. Aende Zanzibar akaokoe soka. Kwa sababu Azam akienda kule atawekeza. Atawekeza. Timu za Zanzibar zitapata pesa, zitasajili wachezaji wakubwa, zitafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo unashauri kwamba aende Zanzibar.
Ndio sehemu ambayo nilikwambia mimi hajachelewa kwenda Zanzibar.
Yaani kumbe amechelewa kuzungumza alichokizungumza. Ila hajachelewa kwenda Zanzibar.
Hajachelewa kwenda Zanzibar kwenda kuokoa soka la Zanzibar kwa sababu Azam hela wanayo. Wakienda Zanzibar wakiona wanakosa upinzani, wataweka uwekezaji mkubwa, vilabu vingine vitapata pesa, tutapata Chagamba ushindani uliokuwa mkubwa bara na visiwani kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake zile timu ambazo Chagamba zilikuwa zinapigwa 5-4 zina pesa, zina uwekezaji mkubwa, zitasajili wachezaji wakubwa, tutaona nao wanaingia group stage, tutaona robo finali, nusu finali, hata finali.
Zile ambazo kimataifa zilikuwa
Kwa hiyo hajachelewa. Kile kitu ambacho nilikwambia hajachelewa ni kwenda Zanzibar.
Kwamba bora aende.
Hapa chuma imemshinda. Kwa nini baada ya kufungwa na Simba? Chagamba, nikwambia ukweli, ile mechi ilikuwa na goli Ilikuwa na goli Na lile goli moja alikuwa anapata Azamu, na lile goli litakuwa lifungue kwenye goli la kule kule juu.
moja. moja.
Azamu hakufunga goli.
Alifunga.
Lakini goli la nani?
Simba.
Ndio ubaya ubwela huo.
Ngoja kwanza Miraji, ngoja. Kwa hiyo unachomaanisha Miraji ni kwamba ile goli nyewe mlikuwa mnalijua.
Chagamba, lile goli sisi tulikuwa tunalijua.
Kwamba goli ni la moja.
Azamu alitakiwa ashinde goli Na goli ambalo Azamu alitakiwa ashinde ndio goli la kule kule juu.
Ila wakajiweka.
Kwani Azamu goli kafunga hajafunga?
Kafunga.
Goli limehesabika kwa nani?
Kwa Simba.
Sisi hao.
Kwa ndio mambo yenu.
Ndio maana mzee Jamali imemuuma.
Yani ngoja.
Haiwezekani goli letu sisi wapewe wao.
Anasema yani kuna zile zilikuwa offside wanafunga, mnasema offside.
Hiyo kawaida kwa marefa wetu. Mbona ya kutoka mbele mechi na Yanga nusu finali goli la Depu? Kwani lazima litafsiri nini?
Offside.
Sasa na yetu sisi ametafsiriwa nini?
Offside.
Sasa Chagamba kelele ya nini?
Yani kwa hiyo ukipigwa huku
Kelele ya nini? Kelele ya nini? Wao kupona goli hili Walitakiwa wafunge wao.
moja.
Kwani goli kafunga nani?
Mchezaji wa
Yahya bin Zaidi the Brazilian. Afu kaipiga kefu hiyo. Kalala kaikata ka. Yahya bin Zaidi. Manula anaiangalia tu kama. Sasa mzee Jamali akataka kunyanyuka, kaja kugundua anashangilia Simba.
Yani alikuwa hajajua kama goli limeingia kwake.
Kasahau. Sikamuona Yahya bin Zaidi kakata. Akataka anakuta Simba ndo anashangilia, karudi chini. Lete mic, lete mic, ligi mbovu, ligi mbovu. Ligi mbovu. Wanabebwa. Mzee Jamali, hujachelewa, nenda Zanzibar.
Kwa Miraji, unachokizungumza ni kwamba lakini si ukweli, lakini si ukweli kwamba anachokizungumza ni sahihi, lakini alichokizungumza malalamiko yake ni sahihi, lakini Kwa nini?
Mzee Jamali sio sahihi. Kwa sababu hajaongea muda sahihi.
Yaani katika jambo ambalo ameongea muda sahihi ya kwenda Zanzibar.
Nasema muda sahihi.
Hiyo ndio kaongea muda sahihi. Lakini kwa hapa ndani sio muda sahihi kwa sababu Chagamba anakwambia takriban miaka 30 ipo kwenye soka. Manyangunyangu yote anayajua. Kwa nini mfano asingeweza kutoa kwake? Chagamba mzee Jamali kama anakosa kombe, si ndio? Anatakiwa waulize wachezaji wake na kocha wake.
Kwa nini sasa
Kwa nini tunakosa CRDB? Tunalipa mishahara mizuri, tunasajili wachezaji wazuri, na waulize viongozi wake. Na kitu kingine wanatakiwa wakubali kama nyeupe au nyekundu.
Ngoja kwanza.
Wao wana rangi tatu.
Nyeupe au nyekundu?
Wana rangi tatu.
Nieleweshe.
Azam anavaa jezi gani? Si nyeupe nyeupe fulani hivi.
Blue na blue.
Si nyeupe hivi nyeupe fulani hivi.
Nyeusi.
Nyekundu si mnyama, si ndio?
Sasa blue nyekundu ya nini?
Sasa Azam kwani juzi kacheza na nani?
Simba.
Simba anavaa jezi gani?
Nyekundu.
Azam sikavaa nyeupe. Sasa achague nyeupe au nyekundu.
Yani sikuelewa.
Akae wapi? Yaani yeye na viongozi wake wachague mechi ya juzi wakae nyekundu au nyeupe, ushanielewa?
Au mimi elewa akili zako.
Viongozi waulizane kwenye rangi tatu wakae wapi? Kuna nyeupe, nyekundu, kijani, wakae wapi? Wasigawe. Waanze kuulizana.
Yaani wao wamoja.
Wao hawachagui rangi moja. Hawachagui rangi Hawachagui rangi moja.
Moja. Kwa hiyo yani wewe umeamua
Na wachezaji nao hawachagui rangi moja. Waulizane wenyewe na kocha wao wamuulize Ibenge. Na mimi nakwambia Chagamba, akili lai naongea kwenye maiki yako hapa.
ligi karanga za watu mimi.
Nakwambia Chagamba, naongea kwenye maiki yako hapa. Ibenge kaupanda mtumbwi sio.
Kwamba
Ibenge kaupanda mtumbwi sio.
kivipi?
Kuja kwenye ardhi ya Mwalimu Nyerere, kwenye mpira wetu. Tulia. Tulia. Wewe unaona ile? Ile trailer, picha linakuja msimu unaofuata.
Kilicho
So amesuluhu 10, msimu unaofuata utakuja kuona. Yule Ibenge atalia yule na atajuta kwa nini alikuja hapa. Tulia. Kwa sababu wao wenyewe hawataki kuchagua rangi.
Ukimaanisha ndani kwenyewe kule.
Wanatakiwa baki kwenye rangi moja. Kama nyekundu basi wote wajulikane, hawa nyekundu tutawasaidia. Wakikutana na sisi tuokote, kwingine tutawasaidia. Kama wanachagua kijani basi wachague kijani, wawasaidie. Umeona, wachukue pointi zao, kwingine wawasaidie. Kama wanabaki kwao nyeupe, wabaki kwao nyeupe. Hawana sumu hiyo.
Na kwa nini kuna mtu hapa nifika asubuhi?
Ndio maana inafika hatua, kwa nini? Povu la nini mzee? Nini mzee? Nenda Zanzibar. Katika mtu namba moja na furahi Azam ende Zanzibar ni mimi.
Kwa nini?
Wakaokoe soka la Zanzibar, wana hela wale.
Wana hela. Lakini miraji kwa mtu
Ili tukenda muungano kule tupate timu ambazo zenye ugumu zaidi ya Azam, kwa sababu wakiwekeza, unajua Chagamba, Zanzibar zipo timu zina mashabiki ambao kutoka moyoni kama Mlandege.
Sana, sana, sana.
Sasa wale Mlandege hivyo pata picha Chagamba, unaenda kuwekeza bilioni, unaenda kuwekeza ila pale bilioni 2. Wewe unatarajia Mlandege itakuwaje?
Kwa aende.
Aende Zanzibar.
We.
Akalete ushindani, aokoe kule Zanzibar, tupate soka lililokuwa zuri, tupate timu nyingi zinaleta ushindani Champions League. Inawezekana Champions League katika ukanda wetu kumbe lipo Zanzibar.
Yaani likaanzia kule.
Hey!
Mlandege akalibe.
Hey, inawezekana kumbe likaanzia Zanzibar.
Au JKU.
Hey! Kwa uwekezaji wa Azam tukamshukuru. Tukamshukuru kwa manyangunyangu, kaenda kupeleka riziki kule, watu wamenyanyuka.
Kwamba mzee kachelewa afika.
Wapi?
Yaani kachelewa au
Yaani kachelewa, alafu hajachelewa. Yaani kachelewa alafu hajachelewa. Kwenda Zanzibar hajachelewa. Ila hapa kuongea sasa hivi kachelewa kwa sababu alitakiwa anze. Chagamba, sisi tunalalamika kwa viongozi wetu. Juzi mimi nitoka kulalamika kwa viongozi wa Simba, sikuungana nao mkono. Wewe unaposema Yanga ubingwa wake sio halali, hiyo manyangunyangu kwa nini usifanye?
Kama ana faida.
Kama yana faida.
Kama una faida
Na kama ulikuwa unajua ubingwa wake wa manyangunyangu, nilikuwa naambia viongozi wangu, kuna mtu alitokea na ushahidi.
Akaja na hayo hayo manyangunyangu hayo.
Kwa nini msingemfuata?
Kwamba bwana tunaomba.
Na nikawauliza kesi ya Damaro imeenda wapi? Sikuwauliza viongozi wangu. Wamekaa kimya. Sasa kausheni kimya ubingwa wa Yanga halali. Sasa yeye
Kama watu wakae kimya.
Wakae kimya ubingwa wa Yanga halali, tu focus CRDB. Sikusema tu focus CRDB.
Ndio.
Na nikasema tukipata CRDB shughuli wataiona. Hawajaiona.
Miraji. Ngoja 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 sasa Miraji.
Hawajaiona.
Shughuli wameiona lakini
Hawajaiona. Sasa mwambie mzee Jamali Zanzibar hajachelewa, ila hapa tulia. Na yani ndo kamchokoza Bea alipolalamika. Yani msimu unaofuata, yani Azam akipata nafasi ya tatu ongee na Mola wake.
wi
Navyojua ili soka, yani watafanya makusudi aende Zanzibar. Yani yule sio kudhulumiwa, atanyang'anywa msimu unaofuata.
wamnyang'anye.
So, yani yule ndo atampiga viboko. Yani kumuonesha kama wewe si uliongea, subiri tukuoneshe.
Miraji sawa, tuachane na mzee Jamali.
Chagamba, acha mambo ya mzee Jamali, bado sijamaliza.
Sawa, maliza. Sawa, maliza.
Sijamaliza. Sijamaliza Chagamba.
Sawa, maliza.
Usitake kuhamia mada ya pili.
Sawa.
Juzi hapa kuna mshabiki wake wa mchongo hapa alitokea, si ndio? Alisema mechi yetu kuna baadhi ya viongozi wa kijani wanaingia wanataka maelekezo, si ndio? Walimchukulia hatua gani yule mshabiki?
Yaani akimaanisha
Mechi ya Mwanza si waliua kule, wanatakiwa waachie mshabiki wao alienda kuthibitisha wa Azam.
Kuna maelekezo ya mechi tuachie, kwa sababu mwamba anataka kuchukua ubingwa. Chagamba walimchukulia hatua gani yule mshabiki? Kwa nini asimfuate mzee Jamali kumwambia wewe una kitu, hebu njoo naungana na wewe? Kwa nini walikaa kimya?
Aungana wakati ni Azam.
Kwa nini walikaa kimya? Na ni mshabiki wao. Na posho anachukua kutoka Azamu na anaenda kutuambia, na akaongea mengi tena. Kabla mchezo wa juzi aliongea mechi yetu sisi tunacheza na Azam pale, kama bwana wazee wa kijani kuna waganga wametuletea hapa. Unaweza umesahau?
Watu wanakopesha na waganga.
Kuna waganga wametuletea na uganga na waganga wao wenyewe miayusho, wamemchukulia hatua gani yule mshabiki? Na anaongea hivyo na jezi ya Azam. Na ukienda Azam pale mpaka wachezaji anawapa majogoo. Na wamempa mpaka jina la mzee wa majogoo. Wachezaji anawapa majogoo. Na wamempa jina la mzee wa majogoo, maana yake wanamtambua. Wamemchukulia hatua gani? Mzee Jamali alikopo ipo wapi? Yule anaenda kuthibitisha kama wanapanga matokeo. Hakuwepo. Hakuwepo.
Wa kutoka huko kwake.
Akae kimya. Mwambie sasa dawa ndo inakuja.
Sasa Miraji.
Dawa ndo inakuja.
Nani sasa ananipa dawa?
Nakwambiaje, dawa ndo inakuja. Yaani sisi Waswahili kweli.
Ni Waswahili kweli.
Yaani Simba na Yanga sisi Waswahili kweli, na tutamletea manyangunyangu Uswahili mpaka ataenda kweli Zanzibar. Tulia.
Miraji, sawa. Sawa, sawa, tutoke huko.
Yaani katuchefua kweli.
Sawa Miraji, tutoke basi huko. Tutoke huko. Jana paredi ya Simba sasa.
Hapo umenifurahisha. Hiyo mada sasa hapo. Hapo. Twende baba. Hey, imefanyaje paredi ya Simba?
Kwanza paredi ya Simba imenogeshwa na chuma mbili za Iliza.
Imefanyaje?
Moja kubwa, moja ndogo ndogo. Ile ndogo kali kweli ile. Ila sasa Miraji, ndio ubingwa wa FA paredi ile. Ubingwa wa FA.
Chagamba, hapo unafanya kosa sasa.
Kivipi?
Usipende kunipangia kusherekea furaha yangu. Hilo ni kosa. Usiungane na wachambuzi wa mchongo. Unajua Chagamba, kwa nini mimi wachambuzi wa mchongo na watu akili? Wakiwa studio waongee hilo jambo.
Sawa.
Wakikamata maiki ya Chagamba ndio wanaongea hilo jambo. Sasa Chagamba, umekuwa binadamu aina gani? Kwa nini una rangi mbili? Unataka kuniambia ndio unatumia mkorogo? Kwa nini una rangi mbili? Kwa sababu wakiwa studio wanawasifia Simba. Wanakwambia paredi lilinoga sijui nini. Wakitoka wanakwambia lile kombe sio la kufanyia paredi. Sasa Chagamba, umekuwa mtu aina gani? Simama kwenye msimamo wako.
Uwe na rangi moja.
Yaani ukiwa studio kanda lile kombe sio la kuweka paredi. Ukitoka nje kanda lile kombe sio la kusimamia paredi. Ndio maana mimi nikiwa kanda kuna watu wanasema wewe una chuki. Mimi nina chuki, ananilisha yule.
Sawa Miraji.
Tena ana mwanya kama wako.
Miraji, sawa sawa.
Uchao umemzidi, ipo siku atakuja kuikataa jinsia yake. Akili lai nakwambia.
Inabidi ni
Uchao alivyomzidi ipo siku atakuja kukataa jinsia yake. Ni mwanamume atasema yeye ni mtoto wa kike.
Sasa Miraji kweli Sawa, Miraji.
Akili lai nakwambia Chagamba. Sasa Chagamba, kwa nini unanipangia mimi kusherehekea
Hatukupangi basi, hatukupangi.
Chagamba, wao ulichokifanya sisi tunakijua. Wasi umezuia mchuma. Chuma imekodishwa na watu wawili. Sisi ndo tumeanza. Wao umemaliza sherehe yako. Nigee chuma nikaipambe, umetoa mkwaju. Chuma hakuna kutoka. Wamekupa bei gani kiasi fulani shika. Na hii ya leo shika. Hakuna kupeleka chuma. Mambo gani Chagamba hayo? Sasa Chagamba ulivyofanya hivyo ulijua umenikomoa. Umejikomoa wewe, nikaenda kutoa sasa chui. Chui weusi, chui wekundu nikaenda kufumua. Iliza hizi Hatari baba.
mbili. We.
Kadi pale nikeka chuma moja hivi, sijui niitaje ile. Sijui V8, sijui nini, sijui niitaje. Alafu Ahmed Ally ndo alitulia hivi. Unaweza kusema Che Guevara kashaleta mapinduzi yani.
Sawa Miraji.
Analifanya hivi Ahmed Ally sasa.
Sawa, sawa.
Alafu lile kombe kumbe linanukia.
Alafu lile kombe lina muonekano mzuri kidogo.
Lina harufu. Mimi nimekaa mita 100 harufu yake nilikuwa naisikia.
Yaani kombe linanukia.
Mimi nimekaa mita 100.
Miraji, mbona muongo?
Harufu ya kombe nilikuwa naisikia. Alafu mzuri.
Mbona muongo Miraji?
Wewe ulikuwepo? Ulikuwepo?
Sawa sawa. Sasa Miraji,
Wewe nakwambia nipige video nipo katikati ya King Faida unaniambia hapo kelele, sauti haitoki. Chagamba, mbona una mtima nyongo ndugu yangu?
Sawa sawa sawa. Sawa.
Sasa wewe Chagamba, kilichokuzuia mimi usinishuti ni nini?
Sasa pale kulikuwa kuna fujo.
Fujo? Wewe kwani pale fujo Chagamba kuna waandishi wa habari wangapi mbona hawajaletea fujo?
Walikuwa na gari, gari.
Kwa hiyo wewe ndio uletewe fujo.
Walikuwa na gari.
Wale wa chini wale waliokuwepo. Acha mtima nyongo wewe.
Sawa.
Umeona video yangu itatembea.
Sawa.
Acha majungu, acha kukunja wewe. Sasa Chagamba walijua wametukomoa, tukaleta liza mbili.
Zinafuatana hivi kale kadogo.
Zinafuatana Chagamba yule mnyama yule mkubwa kachora mnyama akatoa meno.
Kadogo chuma.
Chagamba lo design yule. Mwenyezi Mungu amuweke.
Ile ndio gari ambayo ilikuwa inazungumza au ni nyingine?
Chagamba ule msiti mwanangu ukikalia hivi, msiti unakwambia unaonaje? Unavyoenjoy. Msiti unakuuliza unaonaje unavyoenjoy?
City.
Ukikalia.
Miraji na wewe.
Chagamba wamefaidi waliopata jana lile.
Miraji, usisaulishe.
Sasa mkajua mmetukomoa.
Sawa, usisaulishe.
Chagamba, angalia umati ulivyodondoka pale.
Mlimwaga watu mjini.
Chagamba, sisi kwenda viwanjani na kushangilia kombe si ndio tabia yetu. Yaani kuja, wana mafikiri uwanja wa Benjamin Mkapa umejengwa kwa sababu ya nani?
Timu ya taifa.
Kwa timu ya taifa. Kamuulize marehemu atakwambia.
Sawa.
Ule umejengwa kwa sababu ya sisi tunatoka kumtoa Zamalek huko. Afu Benjamin Mkapa ndo anashuka Terminal 2. Akajua akafuatwa yeye. Watu hivi akaambia baba hauna speech ya kufuatwa wewe. Hao wamefuata mnyama wao juu ya. Unasemaje wamefuata mnyama huyo kaua mtu huko? Hatua gani? Akaambia hiyo hatua awali. Sio robo, sio robo.
Hatua awali.
Hatua awali ndio hivi. Na wajengea dude, dude letu lile msilete shobo.
Benjamin Mkapa uwanja wa Simba.
Utaifa kwa sababu rahisi tu ndo kajenga, lakini lile dude ukienda kwenye mikaratasi dude letu juu.
Kweli?
Bila Nakwambia.
Sawa Miraji, usisaulishe. Mkatoka airport Tazara, Buguruni, Karume, mkakunja kona mkaenda Jangwani. Mlichokifanya Jangwani?
Tumefanyaje? Hapo umenifurahisha. Chagamba. Unajua Chagamba, mimi kuna msemo mmoja naamini, msafara wa mamba kenge wapo. Baba kufika Jangwani pale, mshikaji wangu, kuna watu kanasikia tunataka kuchimba dawa. Sasa mimi nikajua utani tu ajadi, tunataka kuchimba dawa, tunataka kuchimba dawa. Hilo songi linaimbwa kabisa ujue.
Ndio.
Kumbe nataka kuchimba dawa, kumbe kodi watu naona wanakusanyana tu. Wanakusanyana, tunataka kuchimba dawa, tunataka kuchimba dawa. Baba, sasa pale Yanga walichofanya, Yanga bwana wala hakuwa na baya. Unajua bwana, tusiwanyoshe sana vidole.
Yaani hapo msiwalaumu.
Yanga wala hakuwa na baya. Barabara sisi walituachia kama sisi tulivyoachia Wala hakuzuia baba.
pale. Shida nyie mkataka kuingia mazingira mengine.
Wao walichokifanya katika eneo la uwanja wao walipaki basi mbele wakaweka vifusi. Maana yake huku sio kwenu na kweli sio kwetu. Sisi lengo letu wasingeweka vile vifusi na basi, twende pale pale kwenye uwanja wao. Ndio lengo kweli, sikutanii.
Kama mtaka kwenda uwanjani.
Na tulipanga wala issue ilikuwa Coco Beach ile kwa Samjo tu ili wasiweke tuifanye kama tunapita, lakini sherehe ilikuwa zinaisha pale. Umeona hilo wakalijua. Ushanielewa?
Wakaweka vifusi.
Wakaweka vifusi.
Msivuke.
Wapo sawa kabisa. Kwa sababu kwenye mpaka wao.
Ndio.
Wapo sawa. Sasa wale mabaharia tunataka tuchimbe dawa, tunataka tuchimbe dawa. Mimi sikajua masiara. Wakavuka bwana ule upande wa pili. Yanga akajua utani, wanaenda kuleta harakati harakati wataondoka. Baba, wanamume wengine wameinama, wengine wamesimama. Vyombo vinatoka. Watu wakastiwana, oya!
Wanafanya kweli hao.
Wanakuja na kukojoa. Chagamba Simba na Yanga miayusho baba. Baba yalipigwa mawe.
Na nahisi Miraji nyie mlikuwa mmekamia pale.
Baba watu wakaanza kutoa vitu bwana.
Wanashusha mzigo bwana.
Watu wakastuana, watu wache uchafu kusopa. Na wamba wakume mwanangu ambapo serious kweli. Kumbe chumba ameifunga toka airport rafiki yangu. Airport kuna vyoo vingapi rafiki yangu ameshindwa kumaliza kule rafiki yangu. Kumbe vyuma wameifunga rafiki yangu. Wakaiachie pale. Chagamba kweli tulikuwa tuna alosto.
Ile ni wakorofi Miraji.
Kwenye msafara wa mamba kenge wapo.
Kwa sababu Miraji
Na kikubwa nalishukuru sana jeshi la ulinzi. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu umati wa jana Chagamba, jeshi la ulinzi wasingepambana. Sikufichi Chagamba.
Kulikuwa kuna shida.
Kuna maafa makubwa sana angetokea. Jeshi la ulinzi kuna wale ambao walijichanganya kama mshabiki. Ukileta miayusho unafinywa mule mule ndani. Alafu kuna wale ambao hawajajichanganya unawaona live. Mwanamume kakasirika, ukileta miayusho unapigwa punch unapotea kweli. Sijui unanielewa? Kwa hiyo walifanya kazi kubwa sana, ni jambo ambalo la kuwashukuru. Ndio maana hata pale zilivyotokea vurugu, si ndio, kurushana mawe Dakika tu akamaliza hapo, akasema burudani ziendelee.
Wakamaliza haraka.
Burudani zikaendelea, tukaenda mtaani kwetu tukalionyesha kimtindo, tukasema twende Coco Beach.
Kabla mjaenda huko, mimi nataka nikuulize Miraji. Kwa nini wao wakipita pale kwenu wanatumia tu barabara? Nyie kwa nini mmehitaji uwanja? Yaani kwa nini mhitaji uwanja wakati mtaka kupita barabarani tu?
Sasa utani.
Utani wa kwenda kuchukua kiwanja cha mtu?
Chagamba sisi ni watani.
Ndio mkana nini kule?
Ni tambo kwa sababu Chagamba usinipangie mimi kwenye kutamba.
Tambo za kwenda kuchafua uwanja.
Kikubwa Ile kweli miayusho.
Ile kweli mmezingua.
Ile siungani nao mkono.
Ndio.
Ile miayusho. Lakini kama tungeingia pale kati kusherehekea Harakati na kuondoka, ni utani.
Mkafanya fujo tu nini? Ukaondoka fresh kabisa.
Lakini kwa kile cha walichofanya kenge, kenge wamezingua.
Wale ni kenge.
Si msafara wa mamba, mamba ndo sisi. Sisi ndo mamba. Sisi burudani. Sisi burudani tumesherehekea kwa amani pale, tumetamba, basi tumetupa maneno mawili matatu tumeondoka zetu.
Sawa Miraji, kwenye kile ambacho kimezungumzwa na wachezaji pamoja na viongozi pale Coco Beach.
Ndio.
Ni yupi kakuvutia zaidi kwa alichokiongea?
Wote. Wote sio kwenye sherehe bwana.
Kisha kuwepo kombe.
Wote Chagamba. Wote Chagamba. Unajua Chagamba mimi naona hata kwenye makundi. Oh, Shabalala mshamba, sijui anamaliza Chagamba. Hauwezi Shabalala ukampangia sherehe yake, ule ndio utani na pale ipo kazini. Kafanya kazi kubwa. Kwa hiyo kitu anachokifanya Shabalala wapi anakosea?
Shabalala kapita pale Msimbazi. Yes, sasa hivi ipo Jangwani, si ndio? Sisi ni watani, si ndio?
Ndio.
Kama amekuwa DJ, mbona sisi jana DJ Nixon Kibabage?
Na mmeamua kufanya ule ule kweli?
DJ Nixon Kibabage, muona mzee wa Singeli Duchu anaturusha. Shida ipo wapi?
Kwani Nixon Kibabage DJ kweli?
Shomari Kapombe kaenda kujibu mapigo kwa Shabalala. Naye kaenda Jangwani kaonesha kombe, tumeenda Coco Beach, kaenda kutoa maneno kwenye kanga, maisha yanaendelea, ndio utani. Sasa unaposema Shabalala mshamba, wewe ndio mshamba.
Kwani Miraji, yule Nixon Kibabage ulikuwa unamzungumza awe DJ takriban wiki mbili. Kwa nini kweli kapewa au ni kweli DJ yule?
Hapana. Alafu ujue uweze amini vyuma vimemtoka pale pale ujue. Unajua Chagamba ma DJ wakubwa wengi sana. Unajua wametokea Coco Beach. Sasa yule alipofika Coco Beach wale ma DJ yote waliingia kichwani mwake. Wakina DJ Dilinga, John Dilinga umemkuta yeye?
Oho.
Janja hujamkuta, tulia kaa pembeni, ndio vyombo vimemwingia pale. Kwa hiyo vyombo vilikuwa vinamtoka tu bila kujijua. Kwa sababu ni uwanja wa ma DJ. Alafu Chagamba unatakiwa uelewe. Chagamba ujue hujaelewa. Sijui Chagamba tujaenda Coco Beach kwa ajili ya kusherehekea tu.
Kwa nini?
Kutoa nuksi kwa msimu unaoanza. Si maji ya bahari, kuoga sunna. Kwani si kiwanja cha kusherehekea ubingwa hatuna? Wewe unajua sisi hatuna.
Pale Msimbazi.
Msimbazi, Bunju kwa nani?
Mtoke pale paka Bunju.
Sisi tulipanga mpaka Bagamoyo kwa mguu.
Hii.
So Bunju, Bagamoyo.
Kwa mguu.
Na safi tu na hamna maumivu yoyote. Leo nioni mimi nipo fiti.
Afiti.
Mimi nyumbani sijui nimerudi saa ngapi.
Haukumbuki.
Sikumbuki. Kwa sababu mimi nilivyorudi mimi nimedondosha tu, sikuangalia simu wala sikuangalia saa, wala saa langu sikuangalia. Nimedondosha tu. Na linafanya kazi.
Sawa Miraji. Kama
Linafanya kazi saa 2 na dakika 49.
49. Miraji kama ile FA ndo ile paredi ile.
Usizani saa mjoi.
Mkichukua kombe la ligi ile
Ndio kiu yetu ya msimu unaofuata hiyo.
itakuwaje?
Msimu unaofuata ndio kiu yetu.
Na pale ndo mmeenda
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Chagamba. Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi tukichukua ligi ya NBC, Chagamba tutakwambia sherehe ambayo tunaofanya tutafanya kwa staili gani.
Na pale
Unajua tuwezi kukwambia sasa hivi kwa sababu utajipanga kwenda kuipangua pangua.
sawa, lakini Miraji kama
Lakini umeuona mdude ule kwanza, umeuona ule mparedi. Nilikwambia Chagamba wao wanasafisha uwanja, sisi tunaenda kuchafua uwanja.
mimi nimependa kale kajeruti kale. Kale kakali.
Jairuti jana alileta gari 5 lakini
Yani ile iliza ndogo.
ile ya kuuzia jezi tutampa jirani ile.
Ile.
Jirani ana Chagamba kizuri kula na jirani yako na ndugu yako.
Kweli.
Hey! Yaani Chagamba hata ukitaka kwenda Maka kwenda kuhiji, Mwenyezi Mungu anasema lazima ukague jirani zako nyumba 10.
Kwanza jirani yako.
Nani mwenye shida? Kama kuna mtu ana shida ule mkwanja toa shida.
Kwanza.
Sasa umeenda kuhiji usiende. Sasa sisi kizuri tunaenda kumpa Yanga. Alafu jambo hujaelewa. Sisi Chagamba pale Jangwani hatujakwenda juu kwa dhumuni sio kupiga kelele. Vile vile tumeenda kukagua ujenzi unaendelea kweli.
Ndio mkaona ujenzi hakuna mkaenda kwa Chaenge.
Mainjinia tumeenda kukagua ujenzi unaendelea kweli.
Mkawacha vifusi.
Chagamba hiyo sasa hiyo kenge sio sisi.
Hata Miraji la FA ndio mmeacha vifusi. La ligi.
Chagamba, Chagamba ile. Mbona unaikuza sana hiyo?
Ile ndio ilikuwa kubwa ile.
Hawakutoa sana wanangu kidogo. Ile Yanga wanalipiza ile.
Nakwambia.
Nakwambia wataenda kunya Msimbazi. Wale akili hawana hata kidogo wale. Ile wanalipa ile.
Ile inarudiwa.
Ile wanalipa ile. Bila kwambia, wewe ukitaka kuamini wanalipa. Meza hii, hii save hii. Ile Yanga kuchukua kombe wanalipa. Tena mimi nakwambia inawezekana wakichukua ngao watafanya paredi ili kulipa. Wataona ligi inaweza kaa mbali.
Mapema ikawa mbali.
Wao wanajua vizuri wale.
Na watakulipeni.
Hawajui wale. Na ngao tutawapiga.
Haya
Ngao tunawafunga.
ili wasije. Ili wasije.
Hawaje.
Sawa, waage familia.
Familia ni kuwakumbusha tu Chagamba. Kuwakumbusha tu kama jambo letu linakwenda vizuri, lakini bado hatujavunja rekodi yetu ya msimu uliopita, ila inshallah tuongeze juhudi, tuvunje rekodi, tuweke rekodi. Na siku ya kwenda kule ni tarehe 2 mwezi wa 8. Tunahitaji familia yote tujitokeze mapema, twende pamoja, kwa sababu ndugu zetu wanahitaji kuongea na sisi na tunahitaji kuwapa majibu hapo hapo. Kwa hiyo maamuzi ni yetu sisi. Sasa ni maamuzi mazuri ni yale ya kupitisha watu wengi. Kwa hiyo tunaomba familia, na namba ya mchango ni ile ile 0769434967. Jina litakuja Miraji Hamisi mara moja.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.